Jukumu letu ni kuishi, mengine tumwachie Maulana, mana wanyonge kama mimi kila siku kunyanyaswa. Matatizo amenikaba, sioni pa kupenyezea, sije
Dadeki. Jamaa inaweza kuwa ananiona. Oya bro. Oya. Haunioni? Oya. Hey. Dadeki. Mimi nateseka sana. Oya bro. Hey. Hey. Ah, kila mtu akipita hapa anioni. Mimi nawaona hawanioni. Aise. Sijui nitafanyaje. Tateseka hadi lini bwana? Sasa acha niendelee kungoja kingine hapa sasa. Angalie kama anaweza niona. At least anisaidie.
Dunia sasa inaniangalia kwa macho yote bila tapazia, nimefika mwisho, siwezi fikiria. Hivi ni wapi nilipokosea? Ona paka ndugu wananichukia. Sio kejeli, nimebaki na duku.
Hakika mpenzi wangu, nina furaha sana. Unajua sasa hivi tunaweza fanya kitu chochote bila kuwa na kizuizi chochote.
Unayoongea ni kweli, maanake aliyekuwa akituzuia ashaondoka, ashakufa. Sasa hivi tuna uhuru wa kufanya chochote kile.
Nilikuwa namchukia sana huyo mpuzi wako. Kwanza na lile sura lake kama nguruwe. Nilikuwa nikiona mnatembea pamoja njiani, naumia sana moyoni.
Mpenzi wangu, sema ulikuwa na wivu wa mapenzi, ila unavyojua nakupenda tu wewe.
Hakika pia mimi nilikuwa nakupenda sana. Nilitamani sana itokee siku kwamba tutaishi mimi na wewe bila kizuizi chochote, na leo hii imetokea. Namshukuru Mola.
Okay, acha basi mimi niondoke niende.
Unaenda tu hivyo?
Ndiyo, ama kuna lingine?
Unajua mpenzi wangu, huwa nikikuona nafurahi sana, kwa sababu wewe ni mtu mwingine mrembo kuliko wasichana wote ambao nimewahi kuwa nao. Nikikuangalia body shape yako inanifurahisha, inanifanya yani moyo unanidunda kila wakati, unadunda tu. Natamani nikuimbie wimbo, ila ndio hivyo, nimebarikiwa sauti ya chura, lakini jua nakupenda sana Jess.
Nakupenda pia.
Ah, sawa, wewe nenda, ila kumbuka kwamba wakati wowote utataka kuja hapa umekaribishwa.
Okay, ni sawa.
Sawa, nitakuangalia kakitu.
Kwa kweli kaka James ametukosea sana. Kwa hali tuliyokuwa naye, sidhani kama ingekuwa ni vizuri kututekelekeza kama wadogo zake na kutuacha tukiteseka. Aliyekuwa anajua mimi nishakuwa kipofu, sioni, sina uwezo wa kutafuta, sina uwezo wa kufanya jambo lolote lile zaidi ya kula, kunywa na kulala. Naumia sana, naumia sana.
Kaka, haina haja ya kuhuzunika, tafuta jambo la kufanya. Sababu kaka James ndio hivyo sasa, ashatukataa.
Jambo gani sasa? Maana unajua mimi ni kipofu, siwezi ona. Kazi nilizokuwa naenda sasa siwezi enda. Mambo yangu yote nishaachia njiani, yani sina lolote, yani zaidi ya kwenda kujaza choo tu, hakuna lolote.
Kaka, itabidi nitafute kazi, maana lazima tule na tukunywe, hakuna jinsi.
Mdogo wangu, unajua kisheria hilo ni kosa kubwa sana kuliko hata kubaka. Kumfanyisha mtoto ambaye hajafikisha miaka 18 kazi ni kosa kubwa sana kisheria. Kwa hiyo hapo mimi sikushauri.
Lakini kaka, unavyosema hivi tutafanya nini? Sababu kaka James ndio hivyo ashatukataa.
Mimi naamini Mungu ataleta msamaria mwema ambaye atakuja atusaidie kuliko hata wazazi wetu, hata huyo kaka. Mimi naamini hivyo, na tukitia imani, mimi najua Mungu atatusaidia, tutaondokana na haya matatizo kabisa.
Ni sawa kaka, Lakini ni mwaka gani au siku ipi? Kwa sababu mimi naangalia siku ya leo. Kwanza mimi hapa nasikia njaa.
Hata mimi pia nasikia njaa. Lakini ngoja kwanza nikuulize kitu. Wewe unajua mua?
Ndio.
Unakuwa na upande mmoja mwenye si mtamu na mwingine ni mtamu, si ndio?
Ndio.
Ukianza upande mtamu utamalizia?
Utamalizia mwenye si mtamu.
Na ukianzia mwenye si mtamu utamalizia?
Utamalizia mahali mtamu.
Basi inamaanisha maisha yetu ni kama mua, na tumeanzia upande sio mtamu, basi je tutamalizia upande mtamu. Kwa hiyo usione shida. Haya ni maisha tu ya kawaida na yatapita. Na siku zote ukiona giza limezidi, jua mwanga uko karibu. Kwa hiyo usijipatie stress sana. Sawa?
Sawa.
Kwanza niko na wazo.
Wazo gani?
Unaona wale rafiki zangu kina David na kina Daudi wale mapacha?
Ndio.
Mimi nafikiria uende kwao ukajaribu kuomba watusaidie. Imani unaweza kuwa na huruma na wakatusaidia.
Sawa.
Yaani sijui hichi kifo kimetokea wapi. Maana nikimkumbuka kaka mkubwa naumia sana.
Mimi ndio zaidi. Kwanza nikikumbuka venye tulikuwa tukisaidiana.
Nikija kugundua aliyehusika kwenye hichi kifo cha kaka mkubwa, na hapa kile ambacho nitakuja kumfanyia hata isahau kwenye maisha yake.
Kwanza mimi ndo niko na hasira sana. Maana haiwezekani mtu kuanguka bure tu na akafa. Maana hili linanichanganya sana. Limewezekanaje yani?
Tumuombe Mungu tuje kujua aliyehusika kwenye hichi kifo cha kaka mkubwa, maana hichi kifo si cha kawaida.
Mimi nitahakikisha nimefuatilia hili jambo na mpaka nijue aliyehusika. Maana hichi kifo cha kaka mkubwa kimeniumiza sana.
Nitakuunga mkono kaka, mguu wangu mguu wako.
Ila si unajua kwa umoja ndio tutashinda. Na lazima tushikamane tuweze kufahamu.
Hilo ni kweli. Ila acha mimi nitoke toke hivi nende nikamuone Zedi au nirudi, maana tunaelewa hali yao.
Ndio naelewa hilo. Na mimi hata nataka niende nitembee tembee, at least nipunguze stress kwenye kichwa. Maana na mawazo sana.
Sawa. Acha mimi niende.
Sawa.
Jukumu letu ni kuishi, mengine tumwachie Maulana, maana wanyonge kama mimi kila siku kunyanyaswa. Matatizo amenikaba, sioni pa kupenyezea, sije kijaza kibaba, pengine senti ingenitetea. E Mola awe nani anifute chozi langu? E Mola.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Na mbona msalimie shemeji yako?
Shikamoo shemeji.
Marhaba.
Na huku unaenda wapi? Na wewe kipofu mwenzako yuko wapi?
Kaka, sisi tunapitia maisha magumu sana hadi tunakosa chakula. Leo tunaomba utusaidie.
Kwa hiyo umesikia nimekuwa shirika la msaada, sio? Umesikia nasaidia watu chakula wasiojiweza.
Lakini kaka, mbona unatufanyia hivyo? Kumbuka sisi ndugu zako tena wa damu.
We, tena koma hapo. Ukome na ukomae. Si nilishai kuonya kwamba mimi si ndugu yako wa damu? Si nilishakata ndugu na nyinyi? Na ukiona kwamba maisha yamekushinda, enda kuombe msaada serikalini, si kwangu.
Kwa hiyo kaka, unatufanyia hivyo kwa sababu ya mwanamke wako asieleweka.
We, tena ukome. We mtoto wewe. Mimi sieleweki. Labda wewe ndio hujielewi. Alafu tena kama kakako hataki kukusaidia, si uachane naye.
Alafu ni mara ngapi nimewahi kuambia kwamba usiwe mdharau mpenzi wangu, eh? Ikitokea tena nitakupiga makofi uchanganyikiwe. Unaelewana?
Mpenzi wangu, hebu twende. Wewe tuwesikia tu time wako.
Sawa mpenzi wangu. Lakini kijana, kumbuka kwamba maisha yakikushinda enda kuomba msaada serikalini, si kwangu mimi. Unaelewana? Twende zetu mpenzi.
Yaani kaka ulivyoenda mjini yani kabisa, yani ukaenda yani ukakaa huko ukatusahau mpaka si washikaji.
Ya wapi? Siwezi wasahau nyinyi ndugu zangu. Na ndio maana nimerudi hapa kijijini kuwatembelea, ila otherwise mambo anasemaje?
Ase huku mambo kaka yanabadilika kabisa.
Kivipi?
Unajua kila kitu tunapaswa tumwachie Mungu. Na kwenye kazi ya Mungu haina makosa.
Kivipi? Na mbona sikuelewi ndugu yangu?
Nimempoteza kakangu mkubwa. Na hili jambo linanifanya niishi na huzuni sana.
Ina maana master yupo tena?
Ndio hivyo kakangu.
Pole sana ndugu yangu. Sikuwa nalifahamu hili. Na ilikuwaje kuwaje? Alikuwa mgonjwa ama ilitokeaje mpaka akafariki?
Kufikia hapo mimi linanichanganya kabisa. Maana kakangu hajawahi ugua kabisa. Nilishangaa ameanguka tu na akafa.
Inakuwaje kuwaje mtu anaanguka na anakufa?
Mimi mwenyewe kwanza nashangaa sana. Lakini kwa hilo lazima nifuatilie hadi nifahamu.
Kweli.
Kwanza tukiachana na hayo. Nasikia mpenzi wako anaitwa Mary. Ako na ujauzito.
Eti nini?
Mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa.
Ina maana Mary alikuwa ananisaliti?
Kwa hilo mimi sijui. Ila si unajua binadamu.
Ina maana Mary ana ujauzito? Lazima nimtafute kwa sababu siamini kabisa. Inamaanisha alikuwa ananisaliti na nimeenda hapa mjini kutafuta kwa ajili yake. Na sasa hivi nimerudi pia kwa ajili yake. Ngoja kwanza niende nikamtafute.
Lakini kaka usiende na hasira huko, maana utaupoza.
Naenda, nakosaje kuenda? Na unaniambia tayari ashapewa mimba. Naenda.
Mimi nakwambia kaka, angalia sio kuupoza. Hai. Sasa huyu anakuwa na hasira, ana panic. Yeye mwenyewe akiwa huko mjini alikuwa lazima anatembea na watoto wazuri wazuri, na vile mjini kuna watoto wakali wakali. Kama kina Mama Amina, yule Fatuma yule, Tu jamaa kweli. Yaani alikuwa anataka kuchezea huko amchiti bibi yake, lakini alikuwa anataka ndio huyo kashapewa mimba tayari. Haya atafanyaje sasa hata kikutana naye? Akiwa mjini wenyewe anatembea na watoto, ameweka watoto wangapi mimba huko kwanza? Ametembea na watoto hata labda mletea ma UTI huko kwanza. Yeye anakuja tu ana panic hapa na kitu kidogo tu kuwekwa mimba. Ah. Na mimi nimempoteza kakangu Master. Yaani sasa naingilia maisha ya watu.
Dunia sasa inaniangalia kwa macho yote bila tapazia, nimefika mwisho siwezi fikiria. Hivi ni wapi nilipokosea? Ona paka ndugu wananichukia. Sio kejeli, nimebaki na dukuduku, njia ya reli napita tukutuku. Leo shemegi kaniitisha buku, ntampa nini mie? Nahisi
Jukumu letu ni kuishi, mengine tumwachie Maulana, mana wanyonge kama mimi kila siku kunyanyaswa. Matatizo amenikaba, sioni pa kupenyezea, sije kijaza kibaba, pengine senti ingenitetea. E Mola awe nani anifute chozi langu?
Ni nani?
E Mola awe
Mimi hapa Daudi.
Oh, kumbe Daudi rafiki yangu.
nifute chozi langu.
Karibu sana.
Nahitaji kufuta chozi, chozi langu la kinyonge, chozi, chozi. Nahitaji kufuta chozi, chozi langu la kinyonge, chozi.
Asante. Vipi hali hapa nyumbani?
Kiukweli sitaki nikudanganye. Hali hapa nyumbani ni mbaya sana. Yaani hata kupata pesa ya chakula ni shida. Tunateseka sana.
Pole sana rafiki yangu. Alafu huyo mdogo wako Dennis ako wapi?
Ina maana hajafika huko. Maana nimemtuma aje kuomba mtusaidie.
Sijamuona. Labda nilipishana. Lakini akijaribika kitu, maana ni lazima niwasaidie.
Utakuwa umefanya kitu kizuri sana rafiki yangu. Maana nyinyi ndo tunaowategemea. Lakini hii hali yangu ya ukipofu ndio inayosababisha haya yote. Ningekuwa na uwezo wa kuona, Ningeenda kutafuta pesa na singekuwa tunawasumbua.
Ni kweli. Ila hili ni kwa muda mfupi tu, lakini mambo yatakuwa shwari.
Sawa. Acha niamini hivyo, ila usichoke kutusaidia rafiki yangu. Alafu kwani Devi yuko wapi?
Devi anaenda kwa mizunguko yake, lakini aliniambia atakuja kuachia kitu.
Basi sawa, mimi niko hapa na mgoja.
Okay, sawa. Basi nikutumie 500. Ili muweze kununua chakula.
Sawa, na si utatuma na ya kutolea?
Ah, tolea pesa. Mimi nimeishiwa.
Sawa. Ukituma kaniletee simu hapo ndani basi nikonfirm kama umetuma yote.
Ha. Chakula ni kipofu akaona. Eh?
Sinajua tena nayo rafiki yangu, lazima tujikumbushie mambo ya zamani wakati naona.
Lakini wewe ni kipofu, huwezi ona hata kikutumia shilingi 10 huwezi ona.
Ah, lakini si hakuna shida. Alafu angalia nyoka hapo, huyo hapo nyuma yako.
Wakuwa. Usio unanipima hapo.
Sasa sasa kwa kweli hata ukiangalia mimi naweza ona nyoka iko nyuma yako.
kumbe Labda unaona.
Naona nini?
Labda unaona hiyo nyoka yenyewe.
Na nini?
Mimi sijui unaona nini. Na haya macho yako. Unajua kawaida nyewe vipofu huwa mnajua sana.
Alafu
hata mtu akitokea hapa mnajua ni nani amekuja.
Alafu kwani hapa kwenye mguu ulifanyaje hapa?
Wewe acha mapepo yako bana. Wewe tukombeni.
Eh?
Kama tukombeni. Na akachukua simu yako uangalie pesa ishakutumia.
Ah, bana rafiki yangu bana. Ila sawa. Ila nimemiss tena kuona isee. Sijui hadi itanipita lini.
Usijali rafiki yangu.
Samahani, mambo.
Ina maana unaniona?
Ndiyo, kwani kuna shida?
Unajua mimi nishakufa.
Ati ushakufa? Na mbona nakuona?
Ya, nishakufa hata mimi ndio nashangaa. Inawezekanaje wewe kuniona na nishakufa? Mimi ni mfu sasa.
Anyway, tuache hayo. Nilikuwa naulizia njia ya kwenda Marodo.
Njia ya kwenda Marodo, utaenda na hii njia. Utafikia mahali kuna njia panda. Upande wa kulia utaenda na hiyo njia. Hiyo njia ndio ya kwenda Marodo.
Asante.
Samahani, nikuulize. Kwani ni hapa Eldoro?
Ndiyo, kwetu ni hapa. Lakini kwa sasa naenda Marodo, nitarudi baadaye.
Sawa. Sasa mimi naomba unisaidie.
Nikusaidie kivipi sasa?
Unajua watu wengi wanadhani nishakufa, lakini nafsi yangu inaishi bado. Nilikuwa naomba uende kwetu ukawaambie kwamba bado mimi naishi.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Mimi nawezaje kwenda kwa watu wa kwenu niwaambie kuwa hujafa?
Mimi nilikuwa naomba tu unisaidie, na ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana, nitashukuru sana dadangu.
Achana na mimi, nina mambo mengi ya kufanya. Sina muda wa kukusaidia. Nisaidie mwenyewe.
Jukumu letu ni kuishi, mengine tumwachie Maulana, maana wanyonge kama mimi kila siku kunyanyaswa. Matatizo amenikaba, sioni pa kupenyezea, sije kijaza kibaba, pengine senti ingenitetea. E Mola awe nani anifute chozi langu? E Mola awe, naomba unifute chozi langu, nahitaji kufuta chozi, chozi langu la kinyonge, chozi, chozi.